Hiyo ndio limit ambayo shetani ameweka. Na shetani mjinga sana, yaani akitaka kuonesha watu walioitwa anasema yule mchungaji mwenye simu yenye alama bendi yule ameitwa. Yule mchungaji anayepiga viraka yule kaitwa. Yule mchungaji mwenye suti yule Freemason. Yule mchungaji mwenye nini? Yule hajaitwa. Yule mchungaji anabali raja, huyo ameitwa. Nikasema shetani basopo. Haleluya. Haleluya. Asikwambie mtu kwamba Mungu wetu ni masikini. Mwambie wa kwako ni masikini, lakini wa kwangu pesa na dhahabu ni mali yake. Mwambie Mungu wa bibi yako na mama yako ndio masikini, lakini wa kwangu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Wasije wakambandikizia Mungu wetu umasikini. Sio never. It's not poverty. Ni rich. Ni tajiri. Anatoa kwa watu wake, anatoa kwa watoto wake, na kwako atoe, na kwako ashirie, na kwako atoe katika jina la Yesu. Atoe. Ariama amemkumbuka Mungu wetu, sio Mungu, sio Mungu achi, ila ana principle, ana vitu anataka vione kwa mtu, akiviona vina mambo yanakaa vizuri. Unapoendelea kuomba, usiombe sawasawa na ukoo wenu ulivyo. Si naongea na mtu. Ifahamu base, yani ifahamu background ya ukoo wenu, background ya familia yenu, mazingira yanayopita, lakini wewe uwe na neno la ushindi.